Mwezi umeandama alhamdulillah. Mungu ajalie inshallah tuingiliwe na mwezi kwa kheri na baraka, mwezi wa Shaaban, mwezi ulioteremka inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu, ili tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, preparation ya kupambana na usomaji kwa wingi wa Qur'ani, mwezi wa Qur'ani. Kwa hiyo nataka ujisafishe. Kama pale saa ingine mtu hukwambia trip hii ni ngumu, hata kama oil bado kusafishwa, afadhali usafishe kabisa, manake gari yatakiwa iwe na pulling sawa sawa. Na sisi yatakiwa tusome sana, tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu wa Shaabani, ili kujitengeza kupambana na mwezi wa Qur'ani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na maandalizi ya kisawasawa. Sasa ndio mwezi huu ukiingia matatizo huanza kwa watu. Leo ngapi? Ifanye utakavyo. Ndugu yangu, nataka nikuambie, nakwambia kuanzia leo, tusigombane Ramadhani itaanza lini, kwa sababu lengo la wewe itaanza lini ni kwa wataka kufunga, na mimi lengo nataka anda kesho, hakuna tatizo. Bora kuwa na hakika tu pale uanzapo ndipo. Kuna zaidi, anda kesho, si kufunga. Ajabu, sisi wallahi, sisi watu twendao misikitini, sisi watu twendao darasani ndio wenye matatizo. Mimi na wewe tutagombana, ule ameanza Jumamosi, ule ameanza Jumapili. Kuna mmoja hataki ya Jumamosi, hataki ya Jumapili wala Jumatatu, hataki kamwe Ramadhani, na hatuna balaa naye. Utakuta vita, umwambia watu wa 8 hawa, watu wa 20 hawa. Yaani mimi uswali tarawih 20, wewe uswali 8, tugombane. Kuna mmoja haswali hata raka moja, hatuna zita naye. Si haba huyu swali 20, si haba huyu swali 8, kuna wengine hata moja. Mimi na wewe tupiganie wale wasoswali angalau tuwavute, ambe bwana na wewe ndo swali hata 2. Ni haba si haba? Ha. Lakini utakuta mimi nimeanza leo, wale watu wa Saudia, amwate awe watatu wa Jamaika, si afunga? Alhamdulillah amefunga. Na wale watu wa alhamdulillah, almuhimu mimi nafunga na wewe wafunga, si masala wala haimaanishi kwamba mimi na wewe ni zita, kwa nini mimi sikuanza na wewe? Mimi fikra yangu ni kwamba nafaa kuanza kwa mtazamo ninaoona mimi nimefahamu kwamba yafaa kuanza, na wewe umeanza kwa mtazamo ulioona wewe yafaa kuanza, kwa mtazamo ulioona huu wafaa. Niwape tukio lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna tukio litatokea zaidi ya hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja aliwaambia maswahaba, sikizeni uzuri, nisikizeni kwa makini hapa. La yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi bani Quraidha. Mbele chondu yangu Masri Quraidha. Asiswali mmoja wenu alasiri ila ahakikishe ataiswali Banu Quraidha. Nikupe kwa mfano wetu sisi hapa, yani tujalie ni mfano, manake hiyo hatari, sio kwambia hey, Mtume ametaja Kisauni. Nakupa mimi ni mfano. Mtume aseme hakuna mtu kuswali alasiri ila Voi. Mtume hakusema, ni mfano. Ni Arabi Star sandakakatwa ni clip. Mtume hajataja Voi. Tabidi nilikariri kila saa. Watu wakorofi siku hizi. Lakini ni mfano, akasema mtu asiswali alasiri ila Voi, na sisi tutakwenda Voi kwa miguu. Na katika kutembea kwa miguu kuna watu hapa na Kisauni hutukua nusu saa, kuna watu hapa na Kisauni watatukua saa. Si makosa yao, wajua tutatofautiana kutembea. Mimi niko tayari mtu mwenye umri wangu tushindane siku moja hapa, kuwekwa mashindano siku moja ya walking race, kama kuna mtu atanifuata. Mimi vitu viwili Mungu alinipa tunu, mbio ndefu sikujaliwa tu, nilikuwa natamani sana wale wanandri wangenikoma mbio zile ndefu, marathon zile, hapa paka Nairobi mimi naweza kwenda nsisimame non stop. Nilikuwa Mungu amenipa pafu la nguvu sana, sijui kuchoka kabisa.
Nakumbuka tulipokuwa tukifanya mazoezi na wenzetu, kuna Ahmadi atayua huko, kuna sehemu inaitwa Konge. Nikitoka Konge mpaka Mwini mimi nikanywa na soda nikamaliza, wenzangu hawajafika. Yaani mimi nikitoka sijui ile ati kupunguza, hii ndio hiyo hiyo. Sasa turudi kwenye hadithi. Mtume swalla sallam akaambia watu hakuna ruhusa mtu kuswali alasiri ila wapi? Banu Quraidha, yani Voi. Watu wakafahamu wale waliotoka gurupu, alasiri imefika. Allahu akbar, Allahu akbar. Jamani ni alasiri ni. Wakagawanyika gurupu mbili. Wengine wakaswali. Nyinyi Mtume ameambia msiswali. Hii ni kinaya. Wakasema hii lengo lake Mtume tufanye haraka alasiri tufikie wapi? Lakini haijatufikia, tufanye nini? Tuswali, swala itatoka wakati wake. Wengine wakasema tutaswali madamu Mtume anasema hakuna kuswali, hakuna kuswali. Sijui mmenifahamu? Gurupu zikagawanyika ngapi? Na hakuna Mpokomo hapo, hakuna Mbajuni, hakuna Msomale, hakuna Mduruma, hakuna Muhindi, hakuna Mmakonde. Wote ni nani? Wote Waarabu. La yusallianna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Asiswali mmoja wenu ila aswali alasiri kwa Banu Quraidha. Jamani, mbona nyinyi mwaswali? Hii ni Mtume makusudi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam tufanye haraka. Aliwaambia tufanye haraka, kwani hasi Mtume kuna fanyeni haraka? Haya, wakenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa amefika Banu Quraidha, akaona kuna gurupu lafanya nini? La swali, kuna gurupu hali swali. Sawa? Kuna gurupu la swali na kuna gurupu muko na mimi hapa. Akauliza mbona? Asema sisi tuliswali ndiani, hawa hawakuswali. Wakasema kwamba wewe na hapo hawa wanaoswali wakati umeshafanya nini? Ushatoka. Lakini wameambiwa nyinyi hata yani hakuna mtu kuswali alasiri mpaka Voi, hata kadhini alfajiri wao watakuwa wendao tu. Umenifahamu? Suala, je, Mtume alilikubali gurupu lipi? Hawa walifahamu. Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam alikuwa aweza kuiweka very clear, hata mukaona magharibi yaingia, nyinyi hakuna kusimama, nendeni mpaka mufike. Lakini msiswali alasiri ila Banu Quraidha. Sasa tusiswalie, twende mbio tukaiwahi huko au amelinena neno lenyewe hili la kubali maana hini na la kubali. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa aweza kutuambia musifunge Ramadhani ila mkiuona nyi wenyewe, na aweza kutuambia fungeni ukionekana popote, lakini ametuambia fungeni mkiuona. Sasa ametuata tukiuona sisi au ukionekana na wenzetu, yote yawezekana. Tuko ingawa kwenye Qur'ani imebana. Kwenye Qur'ani imesemaje? Faman shahida minkum, huwezi kuwa shahidi yule uweko kwenye nini? Tukio. Waweza kuwa shahidi na wewe huko kwenye tukio. Mimi pia mimi shahidi, ulikuweko? Lakini shahidi ulikuweko, sasa shahidi yeye wewe? Mimi sikuweko. Shahidi yeye sasa. Je, yawezekana mtu kuwa ni shahidi wa tukio na yeye hako? Tuko hapa. Sasa atakaye kufunga mbele, Mungu amtakabalie na ambarikie. Tutakao kungojea pengine tungojee mpaka siku mbili au tatu, Mungu atakabalie. Muhimu wewe wafunga Ramadhani na mimi tumuombeane Mungu, hatujui wewe niombea Mungu mimi nitakabaliwe na mimi nitakuombea Mungu wewe utakabaliwe. Nitoe nafasi ya swala. Naam.